Ndani yetu, kwenye hii safari, vumbua yaliyomo ndani yetu, ndani yetu.
Habari, karibu katika programu ya Ndani Yetu, na leo tutasafiri mpaka jikoni. Tutaangalia dondoo muhimu za afya katika maeneo mawili katika majiko yetu.
Yaliyomo ndani yetu.
Katika uandaaji wa chakula kuna vitu muhimu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia ili kuepuka maradhi yanayotokana na vyakula. Kitu cha kwanza ni eneo unaloandalia chakula. Mazingira unayoandalia chakula hakikisha ni safi na salama. Vyombo unavyovitumia kwa ajili ya kuandaa chakula hakikisha ni visafi na vikavu. Lakini pia hakikisha kila baada ya kuandaa chakula unasafisha mazingira yako pamoja na mikono yako. Jambo la pili ni muandaaji wa chakula. Muandaaji wa chakula anatakiwa awe katika mazingira safi na salama kwa ajili ya afya ya mtumiaji wa chakula hicho. Muandaaji wa chakula anatakiwa ahakikishe kunawa mikono yake kila kabla na baada ya kuandaa chakula. Lakini pia muandaaji wa chakula anatakiwa kuzingatia kanuni za afya kama vile kukata kucha, lakini pia kufunika nywele zake ili kuzuia nywele kuingia katika chakula anachokiandaa. Mwandaaji wa chakula pia anatakiwa kuhakikisha yupo katika mavazi ambayo ni safi ili kuepusha vimelea vya magonjwa kuingia katika chakula anachokiandaa. Jambo la tatu la kuzingatia katika uandaaji wa chakula ni namna ya kupika chakula chetu. Unapoandaa chakula hakikisha hautumii moto mwingi zaidi au moto mchache zaidi kwa ajili ya afya ya mtumiaji wa chakula hicho. Unapopika chakula kwa moto mwingi zaidi na kwa muda mrefu zaidi, vile vitu ambavyo vipo kwenye chakula na vinaweza vikakusaidia kwa afya yako vinakuwa vimepotea. Lakini pia chakula kinapopikwa kwa moto ambao ni hafifu zaidi kinakuwa hakijaiva na hivyo kinasababisha vile vimelea vya magonjwa vilivyopo ndani ya chakula kuingia mwilini na kusababisha maradhi.
Safari, vumbua yaliyomo ndani yetu.
Katika uhifadhi wa chakula kuna mambo muhimu matatu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza ni namna tunavyohifadhi vyakula vyetu. Vyakula vilivyopikwa havitakiwi kuhifadhiwa pamoja na vyakula ambavyo havijapikwa. Kwa hiyo hakikisha unapohifadhi vyakula vyako katika jiko lako unavihifadhi tofauti vile vilivyopikwa na vile ambavyo havijapikwa. Jambo la pili ni tunapohifadhi vyakula vyetu vilivyopikwa ndani ya jokofu, tunatakiwa tuviweke katika vyombo ambavyo vimefungwa. Hii huzuia vimelea vya magonjwa kuingia ndani ya chakula chetu na hivyo chakula chetu kuwa salama na safi wakati wa kula. Jambo la tatu ni kuzingatia hali joto ya mazingira ambapo unatunzia chakula chako. Hakikisha chakula chako kinatunzwa kwenye hali joto ya juu zaidi au ya chini zaidi, yaani baridi zaidi. Hali joto ya wastani ambayo si moto sana na si baridi sana ni mazingira mazuri kwa vimelea vya magonjwa kukua, hivyo mtu atakapotumia chakula hiki kitamsababishia maradhi ya mfumo wa chakula. Kumbuka, unapohifadhi chakula chako, uhifadhi vyakula vya nyama chini ya vyakula vyote, kwa sababu vyakula vya nyama vina tabia ya kuangusha majimaji ambayo yanaweza kuwa na vimelea vya magonjwa na vinapoingia katika vyakula vingine husababisha magonjwa na maradhi kwa mtumiaji. Hakikisha unatunza jiko lako katika hali nzuri na ya usafi. Kanuni hizi zikizingatiwa zitakusaidia unapotumia chakula chako kuwa safi na salama, hivyo kuepuka maradhi mengi yanayosababishwa na chakula ambacho kina vimelea vya magonjwa.
Kwenye hii safari, vumbua yaliyomo ndani yetu. Kwenye hii safari, vumbua yaliyomo ndani yetu.